Ndugu viongozi, nilipokuja hapa mwaka jana, tukio la kwanza kabisa ambalo lilinisikitisha, alafu nilikuwa nakauoga, lakini baadaye nikavaa ujasiri wa kupambana na mambo haya, ilitokea kijiji cha Usimba, sio mbali sana kutoka hapa. Alikuwa baba mmoja ana mke wake na watoto wawili. Baba yule alimwoa yule mwanamke akamkuta nao watoto wawili, mmoja na miaka 4, mwingine na miaka 6. Lakini alikuwa ni katili ambapo sijawahi kutembea, nimetembea mkoa nchi hii mikoa mingi, sijawahi kukutana na mtu au kusikia mtu katili wa namna hii. Alimwoa yule mwanamke wakawa anamlaza nje kwenye mti, lakini wanalala wote, yeye na watoto wake wawili kwenye mti miezi 6. Siku moja wakagombana, walipogombana mama yule akakimbia kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji. Huyu baba akamkimbiza, alikuwa anaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, akarudi usiku wa manane, akashika wale watoto wa yule mama akawanyonga wote wawili, alafu akachimba shimo kwenye hiyo nyumba akawafikia. Hilo tukio of course limekuta nikiwepo, nikiwa bado mgeni kabisa, lilinistajabisha, lakini upelelezi bado unaendelea. Na nasema kati ya watu ambao sitatoka katika wilaya hii sijawakamata ni huyo bwana. Lakini sio hao tu, bila kukanyaga chini na kukunja sura, maana yake dhamana hii sistahili atakuwepo hapa. Lakini nasema na narudia, mauaji hatuombi, hatuwezi kuomba kwamba tunaomba mwache, yataisha kwa lazima. Wewe unataka hutaki, lazima uache. Watu hawa tunatakiwa tuwape uhuru na haki yao ya kulala na kuamka wakiwa salama bila kuhofu chochote. Wanatakiwa waende shamba, walime, wasomeshe watoto, wafanye vitu vingine, biashara na mambo mengi, bila kuhofia mtu anaitwa kibaka au jambazi. Nataka kila mmoja awe anatembea anavyotaka, usingizi umemshinda ndio akalale, sio aogope mwizi au jambazi. Akitaka afanye maombi kanisani saa 1 mpaka saa